3T Sports Promotion wanakuletea.
Ya pesa. Raymond Elias, Munir Nadir pamoja na Betha Mswaga ndo cabinet ambao tuko nayo usiku wa leo kuhakikisha burudani na michongo ya pesa unapata. Hii ni wapi unapata tofauti na PMTV pamoja na PMBet. Huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 8.
Bwana huyu ni Garus Buberwa ambaye yuko red corner yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyo ambaye ana uzito wa kilo 60 akiwa anatokea team Mawe West Boxing Gym chini ya kocha Gordon Mawe. Pambano la mwisho akishinda kwa point dhidi, akipoteza kwa point dhidi ya Gabriel Costa anawakilisha pande za Kibaha kutokea blue corner, namleta kwenu Aman Amiri.
Yes, tunasema hatuboi hatupoi. Sisi ndo PMBet, hakuna kama sisi, hatuna mpinzani. Yani sisi ndio mabingwa na magwiji wa michezo ya kubashiri, lakini pia michezo ya kasino. Hapa ndo nyumbani kwake. Upewe nini tena? Milioni 3 kila siku zinatoka kwa watu 10 tu. Unaweza kujishindia pesa hiyo ambayo nimehitaji kupitia Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet.
Blue corner.
Lakini sio hizo milioni 3 pekee.
Bwana, kuwakumbusha mapambano haya yako live kupitia YouTube ya PMTV Tanzania.
Wanasema PMTV ngumi, PMBet ngumi kitaa, lazima ulale. Na mimi naendelea kufuatisha ngoma ambazo nazisikia hapa. Nasema wanangu wa PMBet na wakubali, hamna baya. PMBet na wakubali, hauna baya. Bana, PMBet hawana baya, hawana longolongo, hawana mbambamba. Yani tumenyoka kama rula, tumenyoka mithiri ya lura. Unaijua rura wewe? Nenda sasa kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini kuna michezo zaidi ya 5,000 na kusisitiza tu kwamba nenda kacheze mchezo na upenda.
Pambano ni round 4, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Kacheze mchezo na upenda kuanzia spini ya shilingi 500 ama zaidi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unacheza na Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet kwa shilingi 10,000. Iko ofa ambayo inatoka kwa maana ya mizunguko 100 bure. Unaweza kuchagua mchezo upendao, lakini pia ukizingatia kuna milioni 3 ambazo zinatoka kila iitwapo leo, na mbali na hivyo kuna gari 15 zinazotoka aina ya Toyota Harrier. Endelea kuenjoy burudani safi kutoka hapa Dar Social Hall maeneo Sinza. Tuko sambamba kabisa na Raymond Elias pamoja na Munir ambaye yeye ni mtaalamu wa data, takwimu, lakini pia kiufundi zaidi.
Aha. Hii ni round, hii ni bout yetu ya 8 Munir. Hii ni bout ya 8 kwenye usiku ambao tuliwaahidi watu tuna bout za kutosha na bout zilizoshiba.
Naam.
Kabla ya kuingia kwenye pambano hili kwanza, Munir, mapambano yaliyopita kwa uchache ukizungumza vipi unapata ile ladha ya mabondia ambao unaona kuna future inaweza kaja kubebwa na mabondia ambao tunaona hapa kwenye pambano la PMBet Ngumi Kitaa?
Naam. Yeah, future au mabondia ambao tunaweza tukawategemea baadaye tumepata kuwaona. Kwa upande wa Kimario, Dismas ni mabondia ambao walionyesha uwezo mkubwa sana katika fight iliyopita. Kwa hiyo hata kwa uchache wao na hata kwa mabondia wengine walivyoonyesha, bado wana vitu vingi vya kujenga katika future ya boxing iko mbele. Lakini katika fight iliyopita zaidi, Dismas na Kimario wamenivutia zaidi kwa kuonyesha uwezo wao mkubwa ambao tutaweza tukawategemea katika professional boxing, yani tuseme kwamba kwa siku za mbeleni inshallah.
Aha, sasa tuje kwenye shughuli ambayo ndo hii ipo hapa, pambano kati ya Garus Bubelwa dhidi ya Aman Amir. Garus Bubelwa yeye ni huyu aliyevalia bukta ya blue akiwa amevalia glove nyekundu akiwa na usinga fulani kwenye bukta yake kama mweupe, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Aman Amir, yeye amevalia bukta nyekundu, glove zake zikiwa ni za blue akiwa anawakilisha blue corner. Nikupitisha kwenye data kidogo za watu. Garus kilo zake zikiwa ni Sehemu anayotoka ikiwa ni Magomeni, lakini kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Arnold Ngumbi, lakini pia gym anayotrain ikiwa ni Ngumbi Boxing Gym, jina lake la utani wanamuita RPG. Lakini pia mara ya mwisho alipambana na Hashim Mnyeke na Garus alishinda kwa point. Lakini kwa upande wa Aman Amir kilo zake naye pia ni 60, anatokea Kibaha, lakini pia kocha wake anaitwa Gordon Mawe na timu anayotoka inaitwa gym anayotoka inaitwa Team Mawe West, lakini pia nickname lake wanamuita Kibampan. Lakini mara ya mwisho alipigana na Gabriel Costa na Gabriel Costa aliweza kushinda kwa point. Munir, ukiangalia height za mabondi hawa, nikiwa nazungumzia vimo, Amir anaonekana kuwa mrefu zaidi kuliko Garus Bubelwa.
Naam.
Kuna namna yote ambayo anaweza kanufaika na urefu wake kwenye pambano hili?
Ya, urefu wake ndo msingi mkubwa katika fight yenyewe. Angalia jinsi anavyoweka gap la nafasi dhidi ya mpinzani wake Buberwa, lakini pia kitu ambacho kinachofanya fight iwe yenye kujitenga mapema ni vimo, lakini pia stance zao. Mwangalie Buberwa ni bondia.
Left hook kutoka kwa Aman Amir, anafuta Garus Bubelwa, anamwambia mwamuzi niko fit, niko fit, lakini mwamuzi anaendelea kumhesabia, anamwambia uko fit, basi tuendelee kubox.
Ya, kwa nafasi.
Round ya kwanza imetamatika. Round ya kwanza imetamatika na imetamatikia patamu baada ya Aman Amir kuweza kupeleka huku ya kushoto ambayo imetoa kwenye kichwa cha Garus Bubelwa na kumtikisa kweli kweli, lakini baada ya kuhesabiwa alionyesha bado yuko fit kweli kweli. Na kukumbusha tu website ya kiume, website ya kike, website ambayo inatoa pesa pamoja na magari ni pmbet.co.tz. Tembelea hapo kuhakikisha unapata wasaa wa kuweza kuwa moja kati ya watu ambao wanapata pesa pamoja na magari. Sauti hii unayosikia ni Raymond Elias, nilikwambia nipo na binti Kigoli au unaweza kumuita Betha ule wa Mswaga, ambaye yeye kazi yake ni kupa michongo.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Lakini
Round 2, round ya pili.
kwa upande wa mbinu na ufundi tupo na Munir Nadir. Munir, raundi ya pili inaenda kuanza.
Naam.
Kipi ulichongamua kwenye raundi ya kwanza, lakini tutegemee nini pia kwenye raundi hii ya pili?
Kitu ambacho nilichokiona katika raundi hii ya pili ni mabadiliko. Buberwa ameambiwa na masekandi wake asijaribu kucheza kwa kubadilishana ngumi moja moja dhidi ya mpinzani wake Amani, ila kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kucheza ndani na kupeleka pressure ya mashambulizi zaidi. Uzuri yeye anatanguliza mguu wa mbele wa kulia ambao ni southpaw, mguu wake unaingia ndani dhidi ya mpinzani wake Amani ambaye anacheza mguu wa kushoto. Kwa hiyo inaweza ikampa nafasi yeye endapo atafanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja. Lakini kwa upande wa Amani urefu wake ndio faida kubwa sana kwa upande wake. Mashambulizi ya counter yalimpa faida kwa kupiga ngumi ya left hook ambayo ilimpelekea knockdown katika raundi ya kwanza kwenda kwa mpinzani wake Buberwa. Kwa hiyo fight bado imeonekana kujigawa si tu kwa urefu wa Amani, lakini kwamba uchezaji wenyewe halisia. Amani ameonekana kubox kwa kuweka nafasi huku akijaribu kufanya mashambulizi ya counter, lakini kwa Buberwa amebadilika katika raundi ya pili, ameamua kucheza ndani na kufanya mashambulizi ya hapa na pale kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Kwa hiyo bado ameonekana kubadilishana ngumi za hapa na pale, huku mabondia wote wawili wakitumia kile walichojaliwa.
Wanasema sio kinyonge, sio kinyonge kabisa. Garus Bubelwa pamoja na kuwa ni mfupi wa kimo, lakini bado anaonyesha ustahimilivu na ufundi kwenye ring. Lakini la kukumbusha tu, hii ni PMBet 10 Kitaa, hii ni Dar Social Hall hapa maeneo ya Sinza. Lakini pia jukumu lako wewe ni kuhakikisha unaendelea kutembeza link ya PMTV Tanzania. Endelea kuhakikisha kila mtu anajua kinachoendelea hapa, kila mtu anapata wasaa kupata michongo ya pesa kama bidada Betha ambavyo amekuwa akiwapa michongo. Mwamuzi alisimamisha pambano na kuweza kutoa nasaha kidogo kwa mabondia wote wawili, lakini kama alivyoweza kuzungumza Munir Nadir kwamba urefu wa Aman Amir ndio msingi mzima wa ubora wake na kitu ambacho kinaweza kumnufaika. Lakini kwa upande wa Garus Bubelwa naye ameonekana sio bondia ambaye ni mnyonge, analazimisha kuingia ndani kwenye hii raundi ya pili, naye akijaribu kuscore body punches. Hivi ni njia sahihi kuscore zaidi body punches kutokana na kimo alichonacho, ama anatakiwa aanze kutupa ngumi pia na kwenda juu zaidi?
Kwa upande wa Buberwa kupiga body punches ni moja ya mbinu ambayo inaweza kumfanya kwa bora. Akipiga tumbo lazima Amani ataachia mikono kutoka juu kushuka chini. Kwa hiyo anaweza kupata nafasi ya kufanya mashambulizi ya counter kwa haraka, ila tu mpaka aweze kumaintain Kwa kufanya hayo mashambulizi. Kwa hiyo kupiga body punches inamnufaisha Bubelwa kwa Amani kushusha mikono chini kwa kuzuia eza kwa kublock au kuzuia hata kwa high guard. Kwa hiyo kwake ni faida kwa upande wake Bubelwa, lakini mpaka sasa kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Bubelwa ni mashambulizi ya counter ambayo yamekuwa akiyafanya Amani. Amani amekuwa sio mtu wa kuachia mikono mara kwa mara. Hii inampa faida ya kufanya mashambulizi ya counter punching katika kipengele cha time counter punch. Anasubiri Bubelwa aanze, yeye ndipo aweze kufanya mashambulizi. Pale anapochomoa mkono Bubelwa, na yeye ndipo anapotaka kuchomeka mkono hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi kinachoonekana Bubelwa kufanya mashambulizi ya vurugu, hii inaweza kumsaidia kwa namna fulani kuharibu mipango ya kupanga ngumi kwa Amani ambaye amekuwa bora katika mashambulizi ya kupiga ngumi moja moja.
Akati gam imetoka chini na fight round ya pili inatamatika. Na kukumbusha tu ni fight ambayo ina round 4 na sasa tuko round ya pili tukiwa tunaitafuta round ya tatu. Betha Mswaga, PMBet wanatuambia nini?
PMBet wala hatujawahi kuboa na taarifa zetu ni za kuaminika. Mambo ni murua kabisa, yani hapa niko mguu juu natazama burudani ya boxing ikiendelea hapa, huku nikiendelea kuenjoy tu mchezo wangu wa kasino, mchezo unaoitwa
Wasaidizi nje wa ring, 4 seconds out of the ring.
Seven Fruits.
Raundi ya tatu.
Moja kati ya mchezo ambao naupenda kweli kweli, moja kati ya mchezo ambao unanivutia kweli kweli kwenye promotion ya Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet. Maisha ndugu yangu ni kuchagua. Maisha ni mepesi mno. Maisha ni rahisi sana endapo tu ukaiamini PMBet na kuweka pesa yako kuanzia 500 na kuendelea, basi PMBet wanakuambia yani wewe weka 500 halafu sisi tunakupa milioni 3, na sio siku moja. Yani milioni 3 hii inayoizungumzia ni kuanzia Ijumaa, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi utaweza kujishindia milioni 3 ambazo zinatoka kila iitwapo leo. Sasa piga mahesabu yako kwamba unapocheza kila siku utaondoka na kiasi cha pesa cha shilingi ngapi. Lakini mbali na hivyo, kupitia Royal Win Plus kuna gari 15 maalumu kabisa kwa ajili ya wale washindi ambao watakuwa wamejishindia, wale washindi ambao wamecheza vizuri kabisa. Royal Win Plus wanaweza kuondoka na gari mpya, gari namba E, yani gari mali safi kabisa kutoka PMBet, na si nyingine ni Toyota Harrier. Sasa kupanga ni kuchagua, na mimi nimechagua kukusanua kupitia www.pmbet.co.tz.
Munir, fight hii sio fight ambayo tutaona point zikiwa nyingi sana, kwa sababu mabondia wote ni kama wanahesabiana sana.
Naam.
Yaani ni fight ambayo ina mahesabu mengi sana, hivyo basi wanapofanya mahesabu wanakuwa na uchache wa kurusha punches zao.
Ya, hii ni kwa sababu kila bondia anakuwa anamfikiria mwenzake katika kila kitendo. Kwa hiyo katika kufikiriana au matumizi ya kutumia akili inafanya fight kidogo kupoa, huku kila mmoja akitoa mashambulizi yenye uhakika na usahihi. Ndio kitu ambacho kinachotokea sasa. Kwa upande wa Bubelwa aliacha mashambulizi ya kupress zaidi kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja. Wakawa sasa wanajaribu wote kubox kwa kupokezana, kwa kubadilishana punch. Aligundua Amani ni bondia ambaye ni mzuri katika kufanya mashambulizi ya counter, lakini pia urefu wake unamnufaisha. Mashambulizi ya jab, left hook yamekuwa akimpa faida sana Amani. Kwa hiyo alichokifanya ni kujaribu kumvizia kwamba Amani pia aanze, ile madi pia naweza kupata madi pia na yeye aweze kufanya mashambulizi ya counter. Kwa hiyo ni fight ambayo imeonekana kupoa kwa sababu mabondia wote wawili wanafikiriana kwa akili. Mmoja anaanza, mwingine anamaliza, lakini pia mashambulizi yamekuwa ya zamu ya taratibu kwa taratibu. Hii yote matumizi ya akili yamekuwa akichukua nafasi kubwa.
Gallus Bubelwa light hook yake inatua kwenye kichwa cha Aman Amir. Kwa mbali inanikumbusha kisa cha Goliati na David. Ukiangalia vimo vyao, Goliati ni Aman Amir kutokana na urefu ambao yuko nao, lakini Gallus Bubelwa yeye ndo yule David ambaye alitumia jiwe lake, yeye katumia ngumi yake, anampeleka chini Amir. Je, Goliati atakubali kwenda chini? Tuendelee kusubiri round inayofuata.
Round ya nne na ya mwisho, na kukumbusha tu jukumu lako ni kuhakikisha unatembeza link ya PMTV Tanzania. Kama una magrupu ya WhatsApp, kama una ndugu yako, hakikisha una share link hii na kuhakikisha wanapata wasaa wa kupata kile ambacho wewe unakipata. Siamini kama wewe ni mchoyo kiasi hicho. Siamini kama hii burudani unataka ule wewe peke yako. Naamini unaweza ukala na ndugu yako. Hivyo basi hakikisha unatembeza link ya PMTV Tanzania, lakini pia hakikisha unatembelea kurasa za PMTV TZ
Seconds out of the ring, round ya nne na ya mwisho.
huko mjini Instagram, Facebook pamoja na X ama zamani ikifahamika kwa Twitter. Lakini bidada Betha ananivuta shati, ananiambia wakumbushe watu kuhusiana na PMBet. PMBet ndo kampuni nambari uno, nambari moja kwenye masuala ya ubashiri. Kama ufanyi bashiri zako na PMBet, huruma yangu juu yako ndugu yangu, kwa sababu unakosa mengi sana. Round ya mwisho kwenye fight ya Garus Buberwa dhidi ya Aman Amir. Hii hapa Munir, tutegemee nini kwenye round hii ya mwisho?
Naam. Ya tusipoangalia inaweza ikatokea knockdown nyingine au knockout, kutokana na Amani ameshatoka katika mchezo wake halisia wa kufanya mitembeo na kufanya mashambulizi ya counter kwa kutumia akili na kutoka katika ile hali ya kufanya mihemko au kukurupuka, kitu ambacho kinaweza kikampa wakati mgumu. Buberwa uwezo wake wa kujaribu kubox, kuingia na kutoka na kubadilisha rhythm ya kuwa mpiganaji imempa faida kubwa sana kumvuta mpinzani wake Amani, kutoa zile ngumi ili mradi anaweza kufanya mashambulizi ya counter. Ndio kilichotokea katika raundi ya tatu, naye pia ameweza kupata knockdown ambayo ilipeleka mpinzani wake chini katika raundi iliyopita.
What a fight, what a fight. Fight ambayo ilikuwa na mahesabu. Oh! Oh! Wanasema kukimbilia polisi sio kosa.
Naam.
Ukiona pale unapozidiwa. Garus Buberwa aliona punches zimekuwa nyingi akasema ya nini mie, acha nikushike kidogo nitumie mbinu hii kuhakikisha na slow down punches zako.
Sahihi. Naam. Ya, alijaribu kumshika mpinzani wake ili mradi aanze upya katika swala zima la mashambulizi. Unapomshika mpinzani unamtoa katika rhythm ya mipango yake, inamfanya kuanza upya mikakati na kuinda tena upya. Kwa hiyo Buberwa kushika ni miongoni mwa defenses kama nilivyosema, yani clinching, lakini kwamba kidogo ilimwadaa mpinzani wake Amani. Kwa hiyo bado ni fight ambayo mabondia wote wawili wamejaribu kubox kwa kubadilishana mashambulizi ya ngumi moja moja, jab, lakini left hook, kuna muda combination kwa kiasi fulani, lakini kitu pekee ambacho kinaleta utofauti ni mashambulizi ya counter, mashambulizi ambayo yamekuwa yenye faida kubwa ambayo yanaamua uamuzi mkubwa katika fight hii.
What a fight, what a fight. Nimekwambia nikiangalia fight hii inanikumbusha kisa cha David na Goliati. Macho yako atakwambia nani ni David na nani ni Goliati. Nikukumbushe tu, Amir ni huyu aliyevalia bukta nyekundu, gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner, lakini kwa upande wa Garus Buberwa yeye akiwa amevalia glove nyekundu, bukta yake ikiwa ni wa blue, akiwa anawakilisha red corner. Hii ni round ya nne na ya mwisho usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Dar Social Hall hapa Sinza. Endelea kutembeza link, endelea kutembeza link, lakini oh, light imefika.
Ya, ni ngumi ambayo iliyofika katika kichwa kihalisia kabisa. Yaani kitaalamu tunasema ni clean shot. Ngumi ambayo imelendi, ilikuwa ni jab ambayo ni straight na imefika katika kichwa kwenye kichwa cha Buberwa. Lakini bado mabondia wote wameonekana kupiga ngumi ambazo zimekuwa hazina mafikirio ambayo zinaweza zikafika au zisiweze kufika. Lakini ngumi ambazo zimekuwa zikitupa kama surprise hivi. Lakini bado ni fight ambayo inaelekea ukingoni, mabondia wote bado wanaonekana na energy, mitungi yao bado ina nguvu katika swala zima la pumzi na wote wameonekana kubadilisha ngumi katika kila nyakati.
What a fight, what a fight. What a fight.
Raundi ya nne na ya mwisho ya pambano hili. Huu ndio usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Na hivi ndio tunavyofanya.
Mwambie mwenzie akamwambie mwenzie, na yule mwenzie amtafute mwenzake akampe habari njema ambazo zinapatikana PMBet, huku bwana full kiyoyozi, huku mambo ni burudani kabisa, yani una enjoy vizuri boxing, lakini pia ukiendelea kujichezea zako michezo ya kasino ambayo inapatikana hapo PMBet. Ujanja ni swala moja tu, nenda kabashiri ama nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Huko burudani ni nyingi, lakini pia watu wana enjoy kwa sababu wameamua kuenjoy, lakini ukiamua mateso basi umeamua.
Lakini kama PMBet huku hakuna mateso, huku ni burudani, huku ni raha. Yani huku sisi kila siku tunafurahi, huku sisi kila siku tunacheka, kwa sababu ni kwamba PMBet kupitia Royal Win Plus wametoa milioni 3. Tunavyozungumza kuna milioni 3 ambayo imetolewa leo kupitia Royal Win Plus, na milioni 3 hiyo sio leo tu, yani ni pesa ambayo inatoka kila siku. Ni pesa ambayo inatolewa kila itwapo leo hii, kwa maana ya kwamba leo pia kuna watu 10 ambao wamegawana hiyo milioni 3, lakini pia gari 15. Upewe nini tena? Gari 15 aina ya Toyota Harrier zimetoka kupitia Royal Win Plus. Sasa ujanja ni swala moja tu, ni kwenda kujimaliza, kwenda kujisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Narudia tena, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.
Bwana PMBet Ngumi Kitaa lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea katika usiku wetu wa PMBet Ngumi Kitaa Season 8 ndani ya Da Social Hall Sinza Lengo, lakini vile vile tukiwa live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Mkononi nina matokeo kama yalivyoamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 37 kwa 38, jaji namba 2 katoa 36 kwa 39 na jaji namba 3 katoa 36 kwa 39. Na mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, unanimous decision, ni kutokea Blue Corner, Amani Amiri.
Aman Amiri.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.